Ndio maana kwenye Wakorinto wa pili sura ya 4 mstari wa 4 anasema Mungu wa dunia hii, Wakorinto wa pili 4:4, Mungu wa dunia hii amewapofusha. Ngoja nikusomee pale. Tuangalie kwenye Wakorinto wa pili sura ya 4 mstari wa 4. Anasema ambao ndani yao, kwanza napenda lile neno ndani, ambao ndani yao, sio nje, ndani yao Mungu wa dunia hii amepofusha fikra zao wasioamini, isiwazukie nuru ya Injili ya utukufu wake Kristo aliye sura ya Mungu. Sasa huo ni upande mmoja. Ukija kwenye Waefeso 1:17 mpaka 18. Twende hapo alafu nikuelezee kidogo. Waefeso 1:17 mpaka 18. Anasema hivi, anasema Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa utukufu, awape ninyi roho ya hekima na ufunuo katika kumjua yeye. Macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, mjue tumaini la mwito wake jinsi lilivyo, na utajiri wa utukufu wa urithi wake katika watakatifu jinsi ulivyo. Kwa hiyo unaweza ukaona shetani anang'ang'ana kupofua macho ya ndani, na Yesu Kristo anapambana kuyatia nuru macho ya mioyo yetu ili tupate kuelewa mambo yahusuyo Mungu kwa kiwango kile ambacho Mungu anataka. Sasa anaposema Mungu wa dunia hii, yani shetani, amepofusha fikra. Unajua kitu hakiwezi kupofushwa isipokuwa kina uwezo wa kuona. Kitu chochote kinachopofushwa maana yake kina uwezo wa kuona. Kwa hiyo anaposema fikra, maana yake fikra ndiyo jicho la ndani. Kwa hiyo anasema shetani akija anawinda jicho la ndani ambalo ni fikra, analipofusha ili zile fikra zisiweze kuwa na tafsiri yoyote kwa habari ya Mungu, zisiweze kuzukiwa nuru ya Injili, alafu mtu akaelewa ukuu wa Mungu, akaelewa mamlaka ya Mungu, akaelewa pendo la Mungu, akaelewa rehema za Mungu. Anaweza akaja kanisani, lakini fikra zake zimepofushwa. Ni mtu wa nje tu, lakini mtu wa ndani haelewi chochote kuhusu Mungu. Kwa nini? Kwa sababu macho yake hayaoni. Kwa sababu gani hayaoni? Anasema Mungu wa dunia hii ndani yao amepofusha fikra. Tuko sawa sawa? Bwana Yesu asifiwe sana. Nikusogeze kidogo. Ukiangalia kwenye Wakorinto wa pili sura ya 11 mstari ule wa 3 anasema hivi: lakini nachelea kama yule nyoka alivyomdanganya Hawa kwa hila yake, asije akawaharibu fikra zenu, mkauacha unyofu na usafi kwa Kristo. Unaona hicho kitu? Alichofanya shetani ni kwenda kupofusha fikra za Hawa. Alivyopofusha Hawa akapoteza uwezo wa kumuona Mungu na kumtafsiri Mungu katika uungu wake na kupata uelewa wa mapenzi ya Mungu. Ile hali ya kuelewa mapenzi ya Mungu ikaondoka. Kwa nini? Kwa sababu sasa haoni. Kwa nini haoni? Adui ameshapofusha fikra. Paulo anawaambia Wakorinto, nachelea kwamba shetani asije akawatendea kitendo kama alichomtendea Hawa. Ana hofu kubwa. Leo na mimi kama mchungaji, hofu yangu ni ile ile, kwamba nina Wakristo lakini ambao shetani amekwisha kupofusha fikra zao. Kila tukihubiri hakuna linaloingia, hakuna analoliona, hakuna picha anayoipata kwa habari ya Kristo, kwa habari ya mapenzi ya Mungu. Kwa nini? Kwa sababu adui amemwachia ili kasha la nje, lakini fikra zile zinazomfanya atafsiri mambo ya Mungu, Atafsiri ukuu na uwezo wa Mungu, atafsiri na kuyaona mapenzi ya Mungu. Fikra zile au yale macho yametiwa upofu, yametiwa upofu. Ni Wakristo wangapi tulionao wako makanisani, lakini macho yao ya ndani, fikra zao zimepofushwa, hawawezi kufikiri tena kwa ajili ya Kristo, hawawezi. Ndio maana nilikwambia angalia kipindi chetu tulicho nacho. Wakristo wengi Mungu amewabariki, lakini adui alichofanikiwa ni kwenda kupofusha fikra zao. Kwa hiyo hata hawajui watumiaje utajiri wao wautumia, hawajui. Hawajui watumiaje vipawa Mungu alivyowapa kwa utukufu wa Mungu, hawajui. Kwa nini? Kwa sababu fikra zimepofushwa. Kwa hiyo anachoona, anaona mambo ya nje kwa kutumia mambo ya nje, kwa kutumia kiburi cha macho, lakini si macho ya ndani. Kwa sababu hiyo Mungu hatukuzwi. Mungu hatukuzwi na vipawa alivyoweka kwetu, iwe ni fedha, iwe ni kipawa si cha uongozi, iwe si ni kipawa cha kuimba, iwe Mungu hatukuzwi kwa sababu fikra zimepofushwa. Hatuoni tena, hatutafsiri mambo katika mtazamo wa Mungu kwamba Mungu umenipa kipawa hiki cha kukuimbia, ninakupa utukufu vipi? Ninakupa utukufu vipi? Ndio maana utaona leo hii vijana wanazurura tu. Mpiga drum anatoka kanisa moja kwenda jingine, anapiga drum hapa ibada ya kwanza, akitoka anakimbilia hela mahali pengine. Hawezi kutafsiri kwamba kile kipawa kimtukuzaje Mungu, lakini anatumia macho ya nje, macho ya nje, macho ya kiburi kutafsiri kile kipawa. Matokeo yake hela zaidi kuliko Mungu. Sio kwamba anafanya anatumika ili kumpa Mungu utukufu, lakini anatumika ili kunufaisha vitu vingine. Sasa sisemi vibaya mtu kupata hela katika huduma, lakini nini kinachokudrive? Yaani kama hela ndio inakuwa msukumo, wewe umeshatoka. Yaani umepigwa upofu kwenye fikra zako, kwenye uimbaji wako. Nini ndio kinakuwa msukumo kwamba kweli Mungu akakutane na watu kwenye hizo nyimbo, au kwanza ni fedha? Umepigwa upofu. Siji kuhubiri mpaka mnitumie tiketi ya ndege. Siji kuhubiri mpaka mniweke hoteli ya nyota 4, sijui nyota ngapi, nyota 4. Wewe umepigwa upofu, fikra zako zimepofushwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Fikra ni macho ya ndani ya mtu ambayo yanampa kumjua Mungu. Sasa shetani anawezaje kuua fikra zako? Anaweza kuua kwa kukusikizisha vitu ambavyo vinakwenda kupofusha, kama alivyompofua Eva kwa kumsikizisha. Anamwambia tunda hili ni jema tu, ukila huwezi kufa, huwezi kufa, huwezi kufa. Matokeo yake alipokula akapofushwa ndani, akapoteza hali ya kuona mapenzi ya Mungu, hali ya kuona uwezo wa Mungu, akawa haoni. Lakini pili, shetani anaweza kuua fikra zako kwa kukutazamisha vitu ambavyo hustahili kuviona. Nenda kawaangalie watu wanaoangalia pornography. Si tunajua wote pornography? Watu wanaoangalia pornography. Yaani shetani anapofusha fikra zao, kwa sababu kutoka pale hawatakuwa na fikra zingine zozote kwa mtazamo wa kimungu, kwa sababu ameshawatazamisha uovu. Kwa hiyo kutoka pale wanachotafuta ni kwenda kutimiza matakwa ya nafsi zao na kutimiza matakwa ya shetani, kwa sababu washaonyeshwa. Kwa hiyo fikra zao zimepofushwa, hawamuoni Mungu tena. Wanachoona ni kutimiza matakwa ya shetani, wanachoona ni kutimiza matakwa ya nafsi zao. Wanatumia macho ya kiburi. Ndio maana Mungu anasema nayechukia macho ya kiburi.
Macho ambayo yanaona kitu na kutafsiri uovu na kutafsiri ubaya, kumhuzunisha Mungu aliye hai. Kwa hiyo nini unatazama, nini unasikiliza, inajalisha sana katika kutunza macho yako ya ndani. Macho yako ya unajua macho ni organ sensitive sana. Ndio maana ikija vumbi tu kidogo umefunga namna hii, unafanya namna hii, kwa sababu unataka kuya protect. Ni muhimu sana kuyatunza macho yako ya ndani. Sio kila kitu kinachopita ni cha kukiangalia, wala sio kila kitu kinachosemwa huko ni cha kukisikiliza, kwa sababu vinakwenda kupofusha fikra zako ili nuru ya Injili isikuzukie. Kwa sababu Hawa alivyopofushwa akauacha usafi na unyofu kwa Kristo, kama kwenye Wakorinto anavyosema. Utaacha usafi na unyofu kwa Kristo, ujue tayari fikra ambayo ndiyo jicho lako la ndani au macho yako ya ndani yameshapigwa upofu. Kwa hiyo utazini, husikii vibaya. Utatukana mtu, husikii vibaya. Utaloga, husikii vibaya. Utachiti mkeo mumeo, husikii vibaya, kwa sababu nuru ya Injili haijapenya tena, macho hayaoni. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Shetani anapofusha macho ya ndani, fikra, alafu anakuza ile lenzi ya kiburi, anakuza macho ya nje. Kwa hiyo uwezo wako wa kutafsiri mambo ya Mungu unapotea. Uwezo wako wa kutafsiri mambo ya Mungu unapotea. Uko kanisani lakini huelewi hata kumtolea Mungu maana yake nini. Uko kanisani lakini huelewi hata kutoa fungu la kumi maana yake nini. Na uko miaka chungu mzima. Miaka chungu mzima. Sio kwamba husikii yakifundishwa, unasikia yakifundishwa, lakini umenyimwa uwezo wa kutafsiri kile unachofundishwa katika hali ambayo itampendeza Mungu. Ndio anaita nuru ya Injili haijakuzukia. Uko kanisani lakini hujui umuhimu na maana ya utakatifu, hujui. Uko kanisani lakini hujui kwamba Yesu anarudi, haujui. Na kwa sababu hiyo hujui ujiandae vipi. Yaani uko huko tu kwa sababu fikra zimepofushwa. Nuru ya Injili umepoteza tena tafsiri ya mambo ya Mungu ambayo yenyewe ndiyo ingekuletea maana na msukumo. Si unajua ukiona kitu namna hii ndio kinakupa msukumo, aidha ukikimbie au ukikimbilie. Si ndio? Lakini usipokiona mpaka uambiwe nyoka huyo, ndio unafanya nini? Lakini kama hujamuona utakwenda mpaka utamkanyaga. Kwa hiyo kama tuko kanisani na macho yetu au fikra zimepofushwa, zitaelezwa hapa habari za kurudi kwa Kristo Yesu, lakini wala hutakuona mguso. Watu wataeleza habari za utakatifu hapa kwako kama wanampigia mbuzi gitaa. Watu wataeleza habari za utoaji, wala wewe huwezi kutafsiri kwa namna ya kimungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Na ukipata shida kwa sababu umeshapoteza uwezo wa kutafsiri mambo ya Mungu, ukipata shida utashangaa mlokole yule.